Okay, karibu sana katika channel yangu ya YouTube, na siku ya leo tutajifunza namna ya kuweza kuzi retrieve data kutoka kwenye database. Video yetu ya mwisho ilikuwa ni kuzisend kwenye database na tulifanikiwa kuzisend data kwenye database. Kwa sasa tutazichukua zile data ambazo ziko kwenye database na tutazirudisha kwenye web browser ili user aweze kuedit pamoja na kuzi delete. So usisahau kusubscribe, kulike na comment na kuturn on notification. Tuanze, let's go. Okay, kwanza kabisa nitaenda kwenye ile ile page yangu na nitakuja hapa nitafungua page ambayo kwenye page yangu ya send kuna page ambayo tulikuwa tumeiweka link ambayo tulisema ni view. Kwa nitaenda kuitengeneza hiyo file ambayo ni la view.php. Okay, nitasema okay na itakuja hapo itafunguka, na kwenye hili file ndo ambapo nitatengeneza kodi za nitaweka kodi za kuretrieve data kutoka kwenye database. So cha kwanza kabisa nitaweka page yetu ya include, okay, ya connection ambayo nita include hapa. Page yetu ya connection ni hii hapa. Okay, bila kupoteza wakati nitaicopy control C na nitakuja kwenye page yangu ya view nitaipaste hapa kama ilivyo. Okay. Kinachofuata nitafungua page syntax ya PHP ambayo nitafunga. Hii ni syntax ya PHP, na kwenye code hapa nitatengeneza MySQL I, nitatengeneza variable ya MySQL, variable SQL, not MySQL, SQL, ambayo hii variable itaenda kwenye database na ita select data, select hii hash ni all kwenye wale database waliosoma MySQL query wanajua ni all, maana yake all, select all from user, maana tunataka tu select all data zote from user. So nitatumia herufi ndogo user, yes. Kwa baada ya hapa nitafunga na nitaenda nitafungua, nitatengeneza variable nyingine ambayo itakuwa run. Kwa nitarun hii code yangu ya nitasema MySQL, nitasema MySQL I query, nitaquery, nitafungua mabano, nitasema variable, nitarun connection, pia nitarun na SQL square. So nitafunga, yes. Baada ya hapa nitatoka nje kabisa, nitatengeneza table. So data zetu nataka zikisha rudi zisirudi randomly, zirudi zikae proper, ziwe sehemu nzuri. Kwa hiyo nataka zikae kwenye table. So nitatengeneza table nje kabisa ya, na kodi za PHP na HTML huwa kwenye HTML, kwenye PHP unaweza kuandika kodi za HTML, lakini lazima kuna rules ambazo usipozifuata basi utakuwa umekosea na kodi yako itakuwa italeta hela. Okay, tutaona hapa, angalia vizuri, utakuwa makini tunavyoziandika, tunavyoweka table yetu. Okay, nitakuja hapo kwenye table, nataka table yangu iwe na border, iwe na border, iwe na border ambayo border nitashumu iwe moja tu, iwe moja, one. Pia iwe na placeholder, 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 placeholder ambayo nitaweka 0, nitaweka just double quotation, nitaweka 0. Okay, Baada ya hapa nitafungua tr, hii ni table row, nitafunga tr. Okay, just fungua na kufunga ili usije ukachanganya kodi zako. Nitafungua th table header th, nitafunga th. Okay, just ni hard way kwenye hii nimetumia, so hapa itakuwa ni just nitaicopy sababu nitakuwa naitumia mara kwa mara, nitaicopy just, alafu hapa nitaweka ID, just ID. Okay, nitakuja hapa chini nitasema control V, na hapa nitaweka username, username. Okay, nitakuja hapa chini nita control V na nitaweka email. Okay, nitakuja na hapa chini pia nitaweka edit, nataka to edit data, tuta edit data, edit. Okay, na hapa chini pia tutaweka control V, tutaweka delete, pia user ataweza kudelete, delete, ataweza kudelete data. Okay, kwa mpaka hapa tunakuwa tayari tumeshaweza kutengeneza table yetu, na kinachofuata hapa tutaanza kuzichukua data kwenye database ili tuweze kuzileta kwenye table yetu. So nitafungua code ya PHP again. PHP nitafungua syntax yake ambayo ni hiyo hapo. Yes, nitakuja hapa nitasema nitatumia while loop. While loop, hizi while loop nazijua. Okay, while loop nitafuta hivi vitu vya ndani, yeah, control Z. Okay, nitasema variable, nitatengeneza variable result, nitatumia function ya fetch array result ambayo itakuwa sawa sawa na MySQL fetch. Unaweza ukatumia nyingine ambayo unaona kwako ni sweet. Mimi natumia array kuzi retrieve data switch, halafu nitaweka mabano variable run, yes, ambao kwenye mabano hapa chini nitasema kwamba nitaecho hicho hapo, unabidi uwe makini sana kuangalia hizi quotation. Nitaecho single quotation, nitasema nitafungua tr. Okay, tr, nitafungua tr na nitafunga hivi na mabano hapo. Okay, baada ya hapo nitaecho, nitafungua tena single quotation, nitasema td, nitasema td. Okay, nita concatenate na result, variable result, variable result, yes, result, variable result, ambapo nitaweka mabano variable result, nitaweka single quotation, nitasema id. Okay, nita concatenate tena, kama concatenate, nitafungua single quote, nitasema t, nitasema nitafunga t, td, not tr, td. Okay, mwisho nitafunga double quotation. So hiki kitu na kitaka nikirudie hivi hivi, kwa nitachofanya nitakikopi hiki kitu, Nitakikopi na kukipaste. Kwa hiyo kuna data mbili, ID na hii nyingine ambayo itakuwa ni hiyo. So okay, kwa hapa nitakuja nita edit hapa, nitaweka username. Okay, nitaweka username. Okay, nitaweka username. Okay, nitaweka hapa username, hapa nitaweka email. Okay, so kinachofuata nitatengeneza pia nani ya code hapa kwa ajili ya kuedit hicho. Hapo unabidi uwe very very makini, sije ukakosea hizi quotation, just utakosea tu kodi yako italeta hela. Okay, na kutafuta hela kama sehemu kama hizi huwa inakuwa ni ngumu sana. Nitafungua TD. Okay, TD. Okay, TD, nitafungua TD. Baada ya kufungua TD, ndani ya TD nitafungua hii tag ya A naweka kwa ajili ya link. Nitasema href sawa sawa na weka hizi double quotation sawa sawa na edit. Okay, nitasema .php. Okay, kwa baada ya hapo nitafunga hii page yangu ya A na nitasema edit, nitafunga hii page ya A. Okay, baada ya kufunga hapa nitasema TD, nitafunga TD yangu table data. Okay, TD yangu nitaweka double quotation. Hiki kitu nataka tena nikitumie, kwa nitakikopi, sitakiandika tena, nitaki paste hapa na nitabadilisha hapa, itakuwa ni delete, delete, delete. So na hapa pia nitabadilisha delete. Okay, so hapa mwishoni kabisa nitakuja nitafunga, kwa sababu nilifungua TR, so nitabidi nije nifunge TR hapa chini, ambayo na yenyewe nitasema echo, oh, sana, nitasema hapa echo single quote, nitasema TR table row, nitafunga hiyo. So baada ya hapa nitafunga mabano yangu, na hii table yangu itakuwa ya mwisho kabisa huku chini. Yes, itakuwa hapo. Kwa hiyo hii table yangu itakuwa iko hapo. Nita save data zangu na nitarudi kwenye browser, nita refresh. Okay, na nitaenda kwenye view moja kwa moja. Okay, tumepata table yetu ya view na tumeona hapo ID imekuja, imekuja username, imekuja nini. Tuone tuingize data tena upya. Turudi kwenye page yetu ya, sema hapa, turudi kwenye page yetu ya index. Okay, hapa tuseme Isaac, tuseme Isaac, tuweke email yake, tuweke na register data sent.
Sitataka zikae kwenye nani yangu, kama no. Okay, yes, imekuja hapo data ya kwa ilichobakia hapa ni option ya kuedit. Sasa hapa tukibonyeza edit haitakuja kwa sababu hii page bado hatujaifungua, na hata delete pia itakuja kwa sababu hii page bado. Kwa video inayokuja tutatengeneza page ya yani file la edit pamoja na kuedit pamoja na kudelete, na tutaona jinsi gani tunaweza kudelete data na pia tukaziedit data kupitia kwenye browser yetu. Asante sana, karibu sana. Usisahau kusubscribe, kulike na kuweka comment yako. Kuna namba zangu za simu hapo, utanipigia kama kuna shida au kuna kitu unataka kujua au kuna kitu unataka umekiona hapa unataka unielekeze kidogo. So tunapeana ujuzi. Just comment and like. Usisahau kusubscribe, yes, kushare kwa marafiki zako ili waweze kupata naye kitu kama hiki. Okay, asante sana guys.